Naam, na kukumbusha kama bado hujasubscribe basi usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili. Naam, ndugu yangu, kama unavyoiona hapo picha niliyoambatanisha, huyo ni mnyama aitwaye ngekewa. Kama mnavyolifahamu jina la ngekewa ni jina kubwa sana, ni jina maarufu mno. Ndio ni mnyama huyo ambaye unaiona hiyo picha niliyoambatanisha katika video hii. Ni mnyama ambaye mwenye sifa ya kupendwa na wanyama wote, na unaona hapo pichani wanyama kadha wa kadha huwa wanamsogelea na wengine kumdandadanda kama unavyoona. Ni mnyama ambaye anapendwa na kukubalika zaidi. Ndio maana watu wakiona mtu anapendwa au anapendwa, ndio maana asema mimi nina nyota ya ngekewa, kwa sababu ngekewa ndio mnyama ambaye anayekubalika zaidi na wanyama wote. Ndugu zangu, huyu mnyama ngekewa huwa na maajabu yake, huwa na faida yake kitiba. Na mpate leo faida kwa mnyama wa ngekewa kama unavyoona hapo katika picha niliyoambatanisha. Naam, mnyama ngekewa ndugu zangu ni mvuto, kwa tunaitumia kama mivuto katika tiba. Namba moja ni mvuto wa mapenzi, tunatumia kama mvuto wa mapenzi, kurudisha aliye mbali, kumvuta aliye mbali, kurudisha mahusiano yaliyekufa, au aidha kama kuna mpenzi ambaye unamtaka lakini yeye hakutaki, unaweza kutumia dawa hiyo. Na ndugu zangu, katika mapenzi cha kufanya utakata kigozi cha ngozi hiyo ya huyo mnyama aitwaye ngekewa, utakata kigozi chake tu kidogo. Ukishakikata utakichoma, na ukishakichoma ukisaga unapata unga wake huo. Basi unga huo ndio utautumia katika jambo la mapenzi, aidha kurudisha mahusiano yaliyokufa mme, au kumvuta mke, masuala ya kutelekezana, basi ni jambo la haraka zaidi na zaidi. Unaweza ukafanya leo hiyo na majibu yakaja leo hiyo au kesho yake. Ndugu zangu, katika ufanyaji utachota kidogo tu, utaweka kwenye kiganja chako cha mkono wowote ule. Utafanya hivyo kwa kuchoma kwa muda wa siku 2, ila unaweza ukachoma kama leo, kesho uchomi, unachoma kesho kutwa yake, na kama bahati yako unaweza ukachoma siku moja na mambo yakajibu. Katika masuala ya mapenzi, mfano kumvuta aliye mbali, utaanza kutaja jina lako kwa mimi fulani bin fulani, ni ana madhumuni yangu kutumia dawa hii au kutumia mvuto huu wa ngekewa. Ngekewa ni mvuto wa mapenzi, na mimi leo fulani bin fulani ni ana madhumuni yangu kutumia nani hii na mvuta fulani bin fulani avutike, anipende, ashawishike, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, basi huwa anifikirie mimi tu popote alipo. Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimaliza hapo ndio unatakuwa unapuliza. Pia vile vile katika jambo yote ya kimapenzi, kwa sababu jambo ya kimapenzi mengi, mengi zaidi. Kuna mwingine, kuna mwanamke anamtaka, lakini yule mwanamke huwa mgumu sana kila kitongozwa. Pia vile vile ni yani inatofautiana manuizo. Yani manuizo tu ndio tofautiana, dawa itafuata manuizo yako, utaanza kutaja jina lako na utaja hizo shida zako, baada ya hapo utapuliza. Asubuhi utaangalia kule kujua lijatokea kabla ya jua kutoka, na jioni utaelekea kule jua ambapo unazamia kabla baada ya jua kuzama utafanya hivyo. Lakini kama utachelewa, unaweza muda wote ukatumia mvuto huo na mambo yakawa mazuri kabisa na ukaleta matokeo hapa ya 100% kabisa. Na ndugu zangu, kama kuna mtu labda ana ngekewa huyo au anajua labda au amempata au kuna watu wanapatapata, basi ni pesa zaidi. Unaweza ukaweka namba yako hapo chini, mimi nikakucheki ukajua nafanyaje na wapi. Ni mnyama ambaye anatafutwa hususan na wataalamu na watu wengi, na kama ukiwa naye basi imekuwa kwako ni hela hiyo, hususan kama utakuwa naye mzima zaidi. Kwa kama hivyo. Na tuendelee. Ngekewa huyo pia ni mvuto mkubwa mno wa biashara. Kama katika kazi yako ya biashara wateja hakuna, Au wateja wanakuja kwa kujivutavuta, anakuja moja moja kwa mwezio, kwa Asumani, anauza, anachukua kitu leo, anakaa nacho siku mbili, anamaliza, anaenda kufuata tena kingine. Lakini wewe iko iko unauza mwezi nzima na kimaliziki. Unapata na manunguniko tu, hela ya kodi tu inaondoka, lakini faida huioni. Basi wala usisite. Cha kufanya kama una nuksi, kwanza utaanza kuoga dawa za nuksi kabla ya kutumia mvuto. Kivumbasi ambao utaenda kununua katika duka la dawa za asili utaoga. Baada ya hapo ndio utatumia mvuto huu mkubwa mno kuliko mvuto yote ambayo wewe unaifahamu. Cha kufanya vile vile utachota tu kidogo, utaweka kwenye kiganja chako cha mkono, utanuiza tu, na si lazima unuize katika sehemu unaofanya biashara. Unaweza ukanuiza hata nyumbani, polini, popote tu pale unanuiza. Kama katika biashara unaweza ukanuiza vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile inafuata manuizo yako, utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii katika kazi yangu ya kibiashara, wateja wamekata, wateja wanakuja kwa kujivutavuta, basi na mimi nahitaji wateja waje kaza kaza kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea, basi niweze kuzipata riziki hizo kwa haraka zaidi. Nikiweka kitu basi kisikae kwa muda mrefu, ikae siku moja siku mbili, basi kizike kwa haraka sana, wateja waanze kumiminika kwa haraka zaidi, wa kike wa kiume wote waje hapa. Mtu akiuangalia tu mchele, akiangalia unga, akiangalia bidhaa zangu, basi azipende zaidi na kuzinunua na kuzisifia zaidi. Utaanza kupuliza na mambo yatakuwa fresh, kwa sababu ndio mvuto mkubwa zaidi ambao tunautegemea zaidi, ukiachana mivuto midogo midogo. Na ndugu zangu, vile vile mvuto huo wa ngekewa ni mvuto wa kupata kazi, lakini mvuto huo pia unaweza ukautumia katika masuala ya kuchanja. Katika mapenzi unaweza kutumia kuchanja, mvuto unakuwa na mwilini. Katika biashara unaweza ukatumia kuchanja, mvuto unakuwa na mwilini, au unaweza ukatumia katika kupuliza. Kwa hiyo kuna njia mbili za kutumia. Unaweza ukatumia kuchanja mwilini, mvuto unakuwa na mwilini. Unaweza ukatumia kwa njia ya kupuliza, pia naye ni mzuri, lakini wengine wanatumia njia ya kupaka mwilini. Zote unaweza ukatumia, yani kwa hivyo. Kwa hiyo katika masuala ya kazi, mvuto wa kupata kazi, wewe cha kufanya utataja tu jina lako. Saa ingine unaenda kuapply kazi mbalimbali, lakini ukuta unakosa, unaanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, nina madhumuni yangu kutumia dawa hii, nahitaji kupata kazi na certificate yangu, lakini kila nitapopeleka kwenda kwa kazi, basi mimi ni mtu mwenye kukosa, wengine huwa wanapata. Basi ndio kama hivyo. Alafu baada ya hapo utapuliza na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa, au unaweza kuchinja mwilini, unakuwa umemaliza kabisa. Na pia ndugu zangu, mvuto huo wa ngekewa pia ni mvuto wa kukubalika zaidi popote uendapo, kuthaminiwa popote uendapo, kuvuma popote uendapo. Kufanya ni manuizo tu huwa ndiyo yanayotofautiana. Na dawa itafuata manuizo kwa wale ambao watatumia kupuliza. Na ukitumia katika kuchanja, maana inabidi ulombokeze katika uchanjaji, yule mchanjaji inabidi alombokeze. Baada ya hapo unakuwa umemaliza tena, huna haja tena sijui ya kupuliza sijui kufanyaje, unakuwa umemaliza kabisa kabisa. Pia kukidhiwa haja popote uendapo, hususani labda kama kunahitaji kitu kwa mtu, labda pesa, mtu akukopeshe ndugu yako, lakini mzito mzito, basi uko na mvuto huo, basi atahamasika na atashawishika na atakukopesha. Huo mvuto ni kweli kwa 100% zaidi, ni mvuto wenye maajabu mno na nguvu zaidi na zaidi katika huo utendaji wake wa kazi, aidha utauchangia mwilini au utapuliza kwa nia yako, yani manake dhumuni au lengo au makusudio la kutumia dawa hiyo, na mambo yatakuwa mazuri kabisa kabisa, mpaka mwenyewe Utashangaa baada ya kutumia dawa hiyo tu, kuanzia siku ya kwanza, na mambo utayaona yanaanza kubadilika au yanabadilika mdogo mdogo. Naam, pia mvuto huo wa ngekewa ni mvuto wa upendo.